Zinaitwa Tutawale Daima. Ukichoka kutawaliwa unaondoka, zenyewe zinabaki chumbani kwako. Kwa jina maarufu zinaitwa karanga. Kuna mtu mmoja Singida pale ananiambia, dokta, hizi zinaitwa mashudu. Nikaona nisibishe. Nitafanya kitu kimoja kwa sababu wewe nakumudu. Na sio kumudu tu, mimi nina watu kutokana na wao na mimi tulivyo, niliwaambia mwezi kufa na HIV. Mimi sio Mungu wala sio nabii, na Mungu aniepushie kujiita nabii au kujiita mtu wa miujiza. Hapana. Ila ninachoweza kusema kwenye swala la VVU, sio mwanasayansi kutoka Amerika, hata kutoka pale Israeli kwenye kitovu chao kile, hanifungi hata goli moja. Hawezi. Awe PhD, awe profesa, awe hizi degree zenu hizi, hawezi. Na kuna marafiki zangu walitumia dawa siku hii, nimekaa nao miaka 15 na wameoa na wamezaa na hawana VVU na watoto wao wazima wapo. Inategemea tu siku hiyo nimeamka aje na niko vipi na ukoje kwangu, iko hivyo. Na nina maana kusema hivi, mimi sizungumzai kama kasuku. Mimi najua nachofanya, nafanya nachojua. Kwa nachoweza kuahidi, nitakusaidia. Nitakusaidia, ila sintokuambia lini. Ndani ya hichi kipindi cha watu 30 naamini nitakuwa na utulivu wa kutosha. Namuomba Mungu ajalie nipate utulivu wa kutosha. Nitafanya hivyo. Na hii kuwasaidia watu wenye taaluma hii au wenye imani hii ya hiki kipimo cha 5,000 na cha 3,000, si kwamba tulikuwa hatuna ufumbuzi. Ufumbuzi upo na ni wa muda mrefu. Isipokuwa changamoto ni vipimo, na vipimo viko vingi sana. Ubora tu wa kipimo. Kama wewe unaamini kipimo hicho ni bora, ridhika na majibu yako ya kipimo hicho. Hata huyu kijana alinipigia asubuhi kuniamsha, ananiambia kashaenda hospitali tofauti tofauti 4 na majibu yametoka tofauti. Usipati tabu kumtafuta Msigwa ili akuthibitishie we ni positive au negative. We jihukumu leo uko negative, kesho jihukumu uko positive. Maisha yaendelee, kwa sababu wanasiasa kipindi hichi ndio kipindi chao, na tunawasikiliza kwenye mitandao ya kijamii, wanasema maneno mengi sana, mengi sana. Hebu jaribu kuyasikiliza hayo maneno, chuja. Kwa hiyo mimi sintokuwa najibu kila ninachoulizwa kuhusu vipimo vya watu. Hapana. Tumia tu akili yako. Kwa mfano leo umekutana positive, muombe Mungu akusaidie, kesho gundulikane negative, maisha yaendelee. Kwa sababu mimi kuzungumzia vipimo hivi kwa kweli sipendi, sina jinsi tu. Mimi ndo natafutwa kuulizwa hivyo, na kubali hilo, sina jinsi, maana Mungu huenda ndo kataka hilo, sio?